Mtazamaji wa Uzuri-Tv, bana, tumefika hapa Sinza Mori karibu kabisa na Meeda Hotel. Bana, hapa tumekuja Chakuwama. Nini kimetuleta Chakuwama? Ametuleta Boshoo Ninja hapa kwa sababu ana project yake ambayo anataka kufanya leo hapa makao makuu ya kulea watoto yatima Chakuwama hapa. Huyu hapo Boshoo Ninja mwenyewe. Boshoo, My brother.
Yo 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 yo. Yo, kama kawa.
Kama mambo vipi?
Eh bwana, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko poa.
Tuko vele.
Eh, tuko vyele mwanangu.
Bana, happy birthday kwanza my brother.
Eh bwana, nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.
Naam, izungumzie kidogo siku yako ya leo ya kuzaliwa bro.
Eh bwana, leo ni kumbukumbu yangu ya kuzaliwa, leo ni kumbukumbu yangu ya kuzaliwa na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi aliyotujalia. Leo tuko hapa Chakuwama Sinza.
Yeah.
Nipo na mwanangu Don Skills, nipo na mwanangu gari inauzwa, nipo na mwanangu Don D Dionizi, Beberu la Mbegu.
Okay.
Tumekuja kuwatembelea watoto hapa kutoa sadaka yetu chochote tulichobarikiwa.
Okay.
Sisi birthday yetu ndio inaenda kwa mtindo huo. Kwa hiyo mimi binafsi peke yangu nisingeweza, nikaomba kampani ya wanangu hapa, mwanangu gari inauzwa Don D na Don Skills.
Okay. Naam. Yeah.
Ndio maana tumekuja hapa na tuko na mizigo kadhaa ambayo tuko nayo kwenye gari. I hope ndani hapo tutaiona.
Okay, tumeona posti ambazo mlizokuwa mnafanya lakini pia baadhi ya watu wamechangia sana huu mchongo.
Ya, kwa namna moja ama nyingine. Sio labda kusema watu wengi, ila watu wengi ambao wanapenda na kusupport wamefanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Tutegemee nini sasa kikubwa tutakapoingia hapo ndani? Labda tunaweza tukaimba na marafiki zetu na nini?
Yeah, tutaimba na marafiki zetu, tutakata keki, tutakunywa soda, tutafanya kila kitu.
Bwana, Tanga Boy Finest huyu hapa kutokea Korogwe.
Yeah, Boshoo Ninja.
Ngoja tuingie hapo ndani alafu tuone nini kinaendelea. Tuanze tuone my brother.
Yeah, let's go, let's go.
Bwana, kama unavyoona gengi hapa, washikaji kibao, tunaingia zetu hapa ndani Chakuwama kwa sababu moja tu, ni makao makuu ya kulelea watoto yatima hapa. Leo Boshoo Ninja ana jambo lake hapa ndani. Twenzetu.
I bet. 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 I bet.
Tayari tumeshaingia ndani hapa kama unavyoona, mizigo iwapo. Boshoo Ninja mwenyewe anashusha mizigo kwa ajili ya vijana wake, kwa ajili ya wadogo zake, marafiki zake hapa Chakuwama bwana. Mizigo ni mingi sana. Boshoo Ninja.
Yo.
Tuko na manager mkubwa. Hutakiwi kukosa kabisa, endelea kufuatilia kwenye Uzuri-TV pia, lakini subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri-TV. Kama unavyoona, mizigo ni mingi sana kutokea hapa makao makuu ya Chakuwama, lakini baadaye tutazungumza na Boshoo mwenyewe ili atuambie kipi hasa kimempelekea mpaka kufika hapa Chakuwama. Je, ameshawahi kupita katika mazingira kama haya au ni vipi? Kwa hiyo yote atatuambia mwenyewe. Boshoo Ninja anatamba sana na ngoma yake inaitwa Benchi. Ifuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii utaisikiliza na kuitazama pia video ya Benchi. Yes, gari inauzwa.
Oya, bwana ni aje?
Mambo vipi?
Kama kawaida mzee baba.
Niambie bwana.
Ah, bie bie bwana.
Unajisikiaje kufika hapa leo?
Sasa najisikia furaha sana kusupport watoto ambao wako katika mazingira magumu, ambao tuseme watoto yatima na watoto wengine ambao wana watu wa kuwalea, ambao kuna mtu amejitolea ameweka mahali kama hapa.
Okay.
Anajisikia furaha sana kuwa support. Yes.
Kwa hiyo kuna haja ya ma celebrity kama hivi kuwa wanawatembelea watoto yatima kama hivi.
Yaani haja ipo kubwa sana. Na sio tu wasanii, mtu yeyote ambaye anaweza akawa anaguswa au nadhani kila mtu anaguswa kuwatembelea watoto yatima hivi, kuja kuwacheki, kuwapa moyo, kuwafariji, unawasaidia vitu mbalimbali. Mahitaji yao ya shule, mahitaji ya maisha ya kawaida, chakula, mavazi, malazi na kila kitu yani.
Inakuwa ni bless sana kwa Mwenyezi Mungu.
Inakuwa poa sana mwanangu. Yaani hata kama sio Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe unajisikia amani tu yani. Yaani unajisikia amani sana yani.
Okay. Vipi mipango yako wewe pia una siku moja maana tutegemee pia kufanya vitu kama hivi?
Ese tutegemee, yani tutegemee kwa kiasi kikubwa sana. Natamani nikifikia level fulani ya kimaisha ambayo natamani kuifikia, natamani kuwa na hivi vituo vingi sana niweze kuwa support.
Okay.
Yaani watoto wako wengi sana tunawaona mabarabarani tunakopita huko kwenye mitaani, yani Natamani sana hizi.
Okay. Bwana Boshoo Ninja huyu hapa, Tanga Boy Korogwe Finest, lakini pia anatamba sana na goma lake ile inaitwa Benchi bwana. Kwa dakika moja au mbili niambie kuhusu Benchi, mafanikio ambayo umeyapata mpaka sasa.
Bwana, nashukuru Mungu, alhamdulillah, benchi iko poa na inafanya vizuri. Kama hivyo leo ni kumbukumbu yangu kuzaliwa, tumeona kupitia benchi tumepata baraka, mimi na rafiki zangu ndio tumekuja hivi, tumekuja kusherehekea na wanangu hapa.
Okay, hii uliipanga kabla ya kuachia benchi au ilikuwa ni mipango yako ya siku nyingi sana?
Mimi huwa nafanya hivi mara nyingi kila ambapo nafanya kumbukumbu yangu ya kuzaliwa.
Kwa hiyo hata birthday ambazo zimepita
Kwa hiyo hata kumbukumbu yangu ya kuzaliwa mara nyingi nafanya hivi mtaani kwa namna yangu, lakini this time nimeona nifanye kidogo kiukubwa.
mtaani.
Kwa hiyo ndo namna hii nimekuja hapa na wanangu.
Hongera sana, mapokezi yamekuwa makubwa sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naona wadogo zako wamefurahi.
Nipo na rafiki yangu anaitwa Lukmani.
Njoo, njoo Lukman, mambo? Shwari.
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Unamjua Boshoo?
Ndio.
Unapenda nyimbo zake?
Ndio.
Unaweza kuimba kidogo?
Mwache bwana.
Bwana, ni furaha sana kutokea hapa Chakuwama. Kama unavyoona Boshoo Ninja huyu hapa ni mtu ambaye anakubalika sana na vizazi vyote, lakini pia kuna wadogo zake leo siku yake ya kuzaliwa kutokea hapa Chakuwama, karibu kabisa na Meeda, karibu kabisa na kitambaa cheupe. Kuna mengi mengi mazuri ambayo yanafuata. So unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kuwa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv, Tanga Boy Finest. Yo.
Watoto, watoto. Aya, mbele yetu tumetembelewa na wageni, kuna kaka, kuna anko wametutembelea, wametuletea na zawadi. Leo siku ya kaka yetu mmojawapo, ni siku yake ya kuzaliwa, anaitwa Boshoo. Anaitwa nani? Boshoo. Kwa hiyo ameona aje ale keki pamoja na sisi. Kwa hiyo naomba tutulie kwa utulivu.
Naitwa Matias James ile kule, lakini ni msanii, ila jina la kisanii nafahamika kama Boshoo ama Boshoo Ninja. Leo tarehe 25 mwezi wa 10 ni kumbukumbu yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama ni kumbukumbu yangu ya kuzaliwa, nikasema mara nyingi huwa kuna namna ambavyo nafanya, na uko mtaani, lakini this time nimeona kidogo nifanye kitofauti, ndio nikasema nije hapa nikutane na nyinyi marafiki zangu. Nimeleta vitu kidogo hapa. Asanteni sana. Kuna nguo za kike, kuna nguo za kiume, kuna mchele, mafuta, sukari, maharage, sabuni, kila kitu kipo, na keki hapa tumekuja. Kwa hiyo kuna vitabu vya Qur'ani na Biblia ambavyo viko tayari, lakini kutokana na ratiba ambavyo ilikuwa vikachelewa kidogo, so I hope Mungu akijalia kesho vitafika insha Allah. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa. Na imani yani sio mara ya mwisho leo. Mimi pia sikai mbali sana, nakaa hapo tu Kijitonyama. Kwa hiyo mtanichoka sana, nitakuja sana hapa. Hivi vitu hivi si mimi peke yangu ambao nimefanya hivi. Mimi ni kama hivyo, ni msanii, kwa hiyo na baadhi ya watu ambao wananifahamu. Kwa hiyo niliwaambia kwamba na jambo ambalo nataka kufanya siku fulani. Kwa hiyo kila mtu ambaye alikuwa anahisi ameguswa kwa namna yake alinisupport kwa namna yake. Kwa hiyo sio mimi tu, hata watu mnawaona hawa, nadhani wao wanaweza wakaja wengine kwa namna yao. Huyu ni anaitwa Gari Inauzwa, sijui jina lake, atasema mwenyewe, ila yeye anaitwa Gari Inauzwa. Huyu anadili na mambo ya magari, Hao wanaitwa Uzuri-Tv, yule anaitwa Don Skills, yule pale anaitwa Dionizi. Ni watu ambao wamefanikisha haya kuwepo. Na kuna msanii mwingine anaitwa Maarifa Big Thinker. Maarifa naye pia kuna mzigo wake ulikuja hapa, ni msanii wa Madii. Kwa hiyo na watu wengine wote ambao wamesupport, wengine ambao siwezi kuwataja kwa majina, lakini wengi wamesupport. Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa, niseme asanteni sana.
Haya, tumpe ile zawadi yetu, 1 2 3. Yuna, aoda, yuna. Happy birthday, dear Bosho. Happy birthday to you. Kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule. Imba ali, sie imba ali, sie imba ali keki, sie imba ali.
Madamu nayo unapata kidogo kidogo.
Sasa huyu achukue.
Anilishe. Wananilisha Unasi. Nasi. Hii hapa. Hapa tunafanya tu kama nani kwa sababu tunaiacha.
Hamna shida.
Nataka tu niwalishe watoto kadhaa.
Ah, baadhi ya watoto.
Eh. Shika Nasi nilishe nini? Sija kala yeye Nasi ya shika. Hapo. Sasa hapo hata watoto watano 10 wawakilisha wengine. Hapo tutaiacha.
Haya, hamna shida.
Mayele, Mayele. Hebu mnyanyue Mayele kidogo tumuone kwa juu.
Lukman.
Lukman mbona mbali ninja. Haya. Nawalisha hapa. Haya. Mayele na mapenzi.
Wote wale au ni wale
Wale viongozi wakubwa, afu wa wengine sasa viongozi kwanza wale tuwape kipaumbele na wao wajione.
Mbona unataka kula madam?
Yaani hao viongozi na wao wakiwemo.
Madam, leo kuna keki madam.
Madam kule Kule mwisho.
Ah, Shaiba, Hadija, sogea hapa mbele. Chris.
Abe. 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 Abe.
Kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya ofisi, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwenu kwa kutukumbuka, kwa kututembelea, pia kwa zawadi. Mungu awabariki sana, maana hata watoto wetu kila siku wanamuona baba, dada, baba, dada. Wakiona hivyo tofauti tofauti, wanajua kuna watu wanatujali, kuna watu wanatukumbuka, kuna watu pia wanatupenda, kwa hiyo na wenyewe wanafarijika. Mungu awabariki sana, karibuni tena siku nyingine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait tabarakta rabbana ta'ala falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa majina naitwa Christian Edward James, natoa shukrani hizi kwamba kusema asante kwa kila kitu mlichotuletea. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kila hatua mnayopiga. Asanteni.
Hatuna budi cha kusema, nasema tu asanteni kwa zawadi. Mungu azidishie mlichotoa. Amina.
Thibitisha hatari kama zatisha mdogolini na ozoni mwafundisha. Sianza kuimba, nimeanza kucheza Elias. Bas, bas.
Mimi naitwa Gari Linauzwa. Gari linauzwa ni mzee wangu. Hawa mkubali. Okay, kwa majina naitwa Frank Msuta. Najishughulisha na biashara ya kununua na kuuza magari. Leo nimefurahi sana kufika katika kituo hichi kwa cheki marafiki zangu. Kuna warembo nimewacheki hapa na handsome boy kibao. Of course nimefurahi sana kuwaona, nimefurahi kuwa enjoy muda na nyie na imani tutaendelea kuonana mara kwa mara. Asanteni sana.
Mimi nafikiri nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa shukrani tu. Mimi nawashukuru sana, lakini pia naushukuru sana uongozi. Ulitupokea vizuri na ukatupa appointment na tumefanya kama tulivyotakiwa kufanya. Mungu awabariki sana na tunaomba mtupokee wakati mwingine pia. Asanteni sana.
Eyo kama kawa ustawa bongo mikosi, gari anaendesha chawa ila kadi anayo bosi. Ndio maana sishangae hata akiroast, maana yuko lazi asile aende photoshoot ili ya post. Da RP zila sala sala, singeli ya Kiingereza kinata katoka Mtwara, na wanajala wala wasitupige mikwala. Shepu Kajala sura Abdala, Shepu Kajala sura Abdala, sura Abdala, sura Abdala.
I bet. I bet. I bet.